Yo, yo, yo. What up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio piga riba na Mbogi. Leo nataka muone nikifanya setup ya mics na nini. So I made. So saa hizi audio inashikwa na simu, sijaweka any type of mic. So hii ndio naitanga Zoom P4, ni kazuri sana. So nitaweka waya zote before ni connect. Nita connect na charger ya simu direct ndio itaipower. So hizi ni earphones za kusikia audio iko aje before nikifanya nini, nikiset up. Panakuanga na earphones. Tu earphones tuzuri sana tu twa JBL. Tutakuanga tufiti. Sometimes mi wish simu ingetumia earphones still, ingekuwa zitumie hizo ni kali sana. Hii ndio cable yenye nilikuwa nawaambia. Hii cable nilitafuta alafu ni refu 2 meters. Hii ni C to C ya data transfer. Huwa icharge simu. Hii is charge simu. Hii nayo ndio mic. Na hii mic ni bamba jiko na waya refu, unaweza kuizungusha hata kwa mguu vile muizungusha. So hii kitu iko na ports nne za kuweka mic. Na pia hapa kando iko na place ya kuweka ka different mic, kana kwa na Bluetooth na two mics, kama kanaweza kuwa two mics tunne ama tutatu ama tuwili. Unakaeka hapa, mnaweza ongeza mics. So unaweza kuwa na hizi nne na hapo ukiwa na kama zingine mbili ama tatu ama nne. So inaweza nini watu wengi. So hii unawekaanga hapa tu. Hivyo, hiyo ndio tu setup. So sasa ni kuconnect direct na charger ya simu. Simu ujue sasa hii charge. So simu haicharge na iconnect hapa direct. Moto ni hapo. Alafu kuna power button on the side unawasha. Ni kuwaka inawaka. Hii nayo inafaa itoke hapa kwa P4 iende kwa simu. So naiweka hapa. Naiweka hapo side kwa P4. So ukiwasha hii PodTrak P4 lazima uset date every time. So hiyo husaidia na kulocate audio ukishaweka kwa simu, unaona? So normally siku hizi cause na audio inafika direct kwa simu, huwa si set hata date ama time, naendanga direct. So hapa naeka cable kwa stand ndio kuja hapa kwa simu. So sasa naeka hapa kwa simu, utaona ikishake kidogo juu naeka hapa. So iko ndani ya my nini iko poa. Iko poa, stand iko fiti. Then you just take your mics and you test it. I think hata mic ilikuwa on. So kwanza tusikie vile ina sound. So hapa lazima uweke volume. Kwanza una make sure hizi volume zingine ziko zero, isiingize any type of noise. Alafu sasa naweka hii volume nisikie vile iko. Normally mimi hupenda kuziset at 7 7 7. Mic zote nimezizima, alafu nazifinyanga silent. Yeah. So let's start the show. Yeah. After hiyo setup mi hupenda kureduce hii volume pia ya mic to zero ndio isianze kucapture to noise. Unajua hiyo phone inakuanga na ka mic pia. So ni earphone tu ya kawaida, sio inakuanga na ka mic hapo isianze kucapture to noise huku chini to miguu and whatsoever. So hiyo ndio tu setup. Setup ni quick fast. Na unakuwa sasa ushaanza. So unaona hivyo ndivyo mimi setup. Leo nimepiga katrao ka white. Aka trao nimekaona nikakumbuka sijai kavaa. Sijaipata opportunity ya kuwa invited kwa white party. You guys inaweza show up na white. Hata t-shirt ya white niko nayo nini nini. So jamaa mni invite my white party nita come through. Alafu nimesahau kuwasha AC. God damn it. Kumeanza kuwa na joto. Dakika moja. So the important thing ya kuzima mic zote na kumake sure hizi earphones pia volume iko zero ni capture noise. Kama unaona AC ikipiga already kwa mic na utasikia hiyo noise. Ukisikiza the original audio before ikuwe filter itolewe kelele, utasikia mic, utasikia AC. So it's very important unaweka zote na yenye utumii pia ni poa unaiweka mute. So saizi ukakaona kamewasha red kwa hizo mic zingine tatu zenye hazitumiki. Unaona? So progress ya Progress ya live nimepata way ya kurecord na YouTube direct, pia ikuwa hivi horizontal, but I could not do it saa hizi. YouTube inani request nifanye more shots to gain more subs, but sijisikii kufanya shots. Unaona ile dengine nilifanya live ikiwa short, so probably kesho nitafanya ikiwa short. Probably kesho nitafanya ikiwa short yenye naniona kidogo peke yangu, nitafanya kesho. Ah, imenianza kuniambia nipige ikiwa short leo, nikaona inibambi, unaona leo sijisikii, na sijisikii kuifanya live kwa hivyo leo. Na sasa imekataa ni test ni ende live ikiwa hivi, nataka niende live nikiwa hivi. So for now, juu nikiwa hivi nikienda live ina creating shorts yenyewe na inazipost. Kwa hiyo conversation yangu yote ina create shorts, ina post kama mbili tatu. So leo sikuwa na muda ya kuanza kuni hivyo ikiwa hivyo, nilikuwa nataka kutry hivyo vingine, but kesho inshallah ramdurira nita test ikiwa hivyo. Yeah. So I hope mko fiti majamaa, si tuko BA hapa. Na kama kawa lazima tunaangusha kitu on daily purpose kila siku. Yeah. So what's have been happening? Nini nimekuwa nikiona? Ah, nimeona story ingine ya wezi. Ni hata nikasema man, kuwa mwizi ni kujaribu. Kuwa mwizi ni kitu ingine ngumu. That is the hardest thing. Inanga training. Training ni kuwa kwa job. Kuna ngoma ya Siwa na Virusi husema wizi inanga training. Training na kwangu kuwa kwa kazi. Either ni mob justice, ni kukimbizwa, ni nini. Jo, kuna mahali mnaenda kutrain ati tuna snatch simu tunakukimbiza, tunakwambia hey, itabidi uongeze mbio ama nini. Ah. Training ni kwa job. Kama huwezi toka kihuti, mtu wangu utapigwa mob justice mbaya. So reason hata bonga hii story, nimecheki mwizi fulani hapo, I think ni Nigeria. Alifumaniwa na watu, anakaa ameguzaguzwa kidogo, lakini sijui alitoa pipanga na kisu. So unachekiwa kwa gate, kuna gate alafu kuna kale kadogo akosaidia ndani, wase wakosaidia nje. So msee ameshika kisu na ameshika panga, alafu ana breathe ile try me, walai Mungu mmoja hapa anaenda na mtu mmoja. Alafu hiyo kitu imeconvertiwa tukangoma na comments. Ah, iko kali sana. Sema 40 days imefika, lakini ameamua endi peke yake. Huyo mwizi alikuwa ameamua like if mnanimada siendi peke yangu. Ah, siendi peke yangu. So nachukua si wote wamesimama nje ya gate, ni ako hapo ndani tu ana breathe tu. Unajua ile yenye mtu breathe yenyewe una ni nyingi hadi unatingika. Juu unajua hapa ni between life and death. You guys, so akikushika hapo atakusalimia mbaya. Hey. Na kuna kitu nakuwa mbaya kaa hiyo mob justice. Sijui hata ilitoka ngapi. Ah, mimi naichukia mbaya. Juman, mob justice violence inakuanga involved is too much. Unaona? Hebu imagine unapiga kama msumari ujigonge tu kidole, the way inakuanga painful. Sasa hiyo unacheki mseme kama na mawe tunapiga mwizi anamwekelea kimawe. Ama msee anampiga na kifimbo huko mana chuma. Man jo, ai mi hey. Mob justice inakuwa na violence mingi sana. And yes, ukiangalia wizi si fiti. Unaona? So kuna hiyo yenye pia watu kuiba tu to learn a lesson, but since kitambo watu wameshapigwa mob justice, watu wa learn. Since nikuwa mtu hii nilikuwa naona msee anakimbizwa na guzaguzwa, at least kitambo kitambo kuchomwa na kulio iko mingi sana, but siku hizi mwizi akishikwa, as time goes inakuwa ni ngori, inakuwa ni mbaya. And me the most thing mi huogopa ni ile siku naamua kuparticipate in mob justice. Hiyo siku ndio gava nayo inataka kufunza lesson, alafu nakutumia wewe kama mfano. Na unaambia ndio kuwa mfano kwako na watu wengine tunakufunga, hiyo ni mada. We mama yangu, mimi huogopa hiyo story sana. Ati hey, mlipiga msee mkamada huko hapo. Na vile siku hizi kila mtu ako na simu. Kidogo kidogo watu wana record. Mnapigana pale chini, watu juu ya manyumba wana record. Mama, hapo tu mtu ana record. So unaonekana sura vizuri. DCI wakiamua ni kushika watu wanakukujia wa kwanza. Ah, mob justice inakuanga ni kitu tricky sana. Hey, mi huchukia. Mi understand the pain ya kuibiwa kitu. Juu alafu huwezi kuwa nimehustle, nimebuy tenje yangu ya 20 30K, alafu unakuja tu unapita tu nayo. Unapiga tu tapo hapo kama umemonchoka, naelewa, lakini maana watu waache wizi, wizi ni mbaya. So achekiwa msee situation ako, kuna wasee kama 30 50 huko nje wanamngoja, alafu yako napanga na kisu. Unajua sasa hiyo sika ile ya makarao kusema utapiga ngapi? Ama mwizi maybe mna guess ako na gun, ana risasi mob hivyo. Sasa ati atapiga tu ziishe. Sasa hii nayo ni Huyu msee ako na kisu. So anaweza pitisha kisu kwa mmoja, anaitoa na mwingine. So by the time ati mnamshika vizuri umpige, ashadunga wase kadhaa. Ni situation nyingine tricky. Man, kuwa mwizi Johnny, ukiamua kuwa mwizi, hey, ni hustle lingine ikai. Hiyo ndio kitu naogopanga sana. Hey, wizi, mob justice, zi. Benara utafuta kazi ufanye tu pole pole, tajipa tu unasukuma sukuma. Yes, hata kama inakuanga ni mosi, ukiangalia msee amekafunga vizuri, kuna mahali ilibidi amecheza. Yes. Kuna ile kucheza ile fiti, maybe ulicheza kampuni, maybe ulicheza gava, maybe ulicheza deal, uligonga watu na majuu na hizo online na nini. Yes, kuna hizo probability ya wewe kupigwa is very low. Lakini sasa kuna hii unaibia mtu direct, mnakimbia na nduthi. Ay. Sasa hebu imagine mmekimbia na nduthi, msee awafungie na gari. Kwanza mnakuja kama mmegonga chini. On top of that mpigwe tena. Hey, it's too painful bana, it's too painful. Wizi ndio kitendo naona hiyo msee kudecide kwa mwizi, ay hapana. Tapigwa kaa umbo hapo. Unapigwa yani vita ingine ikae. Hiyo wizi naona ni kitu moja useless. Hainanga any other way. Ni hiyo tu. Either upigwe risasi ama upigwe mob justice. Hainanga any other way. Lakini wizi safe inakuanga ya ukikula do za gava, ukikula mali ya wananchi. Hiyo ni safe until ukujiwe. At least pia ukikujiwa inanga mob justice. Unapelekwa kwa koti, maybe uamuliwe kama Waititu ufungwe kidogo. Leo ukianza kutoboka bond nini utoke. Ni sawa, lakini sasa wizi mi nimesnatch simu, huyu msee ameiba mabilioni, mamillions, lakini still msee ako anatembea huku nje na mimi kakuku kasimu jo mnanipiga design nyingine ikai. Kile sasa shida actually Kenya ni hiyo kuchukua sheria mkononi. Juu already constitution imesema hakuna kuchukua sheria mkononi. Sasa wewe umechukua sheria mkononi, umepiga msee amededi. Kuna hiyo vida bas ni hivyo. Kuna wapi watu wanapigwa risasi mama yangu. So Israel settler leader. So hiyo inakuwa ni dingo, I think ni Israel watu wa Fili, tangu aje Palestines na Israel wanapigana tu. So mimi nachikingi wizi is one thing that ukiamua kuwa mwizi mama yangu. Alafu tuseme uamue kuwa mwizi siku ya kwanza upigwe na umadwe. Hata hujakulia hiyo karia, hatuliti manate, hujakula hata nini kwa hiyo karia. Kuwa mwizi inakuwa ni ujinga sana. So tuseme hata kama lakini African countries tuko na mambo mingi. Wezi yenyewe Afrika kuwa mwizi ni ngumu. Juu mtaa upigwe mob justice, South Africa wakiwashika wanataka mlambane, mara wanataka mkulana. Kuna video fulani niliona X, wasee walikuwa na wezi kama watano. Wakatolewa nguo wakaambiwa walambane. Tena ingine majamaa wawili wakaambiwa wewe mkulane. Sasa unashindwa jo, South Africa hawezi mnawako watu wakuwe mashoga nini? So South Africa hata huwezi kuwa tu mwizi, lazima ya South Africa lazima uende training. Juu in case tushikwe, sio watataka tufanye nini? Tulambane ama tufinyane. So lazima una ya South Africa ina ni training. Ya mtaa ni mbio tu, na ukiweza kutoka wasee bahati yako. Ukishindwa jo kushike ni mob justice moja safi. So aye ya kwanza Afrika kuiba mama yangu ni ngumu. Utaonyeshwa mambo. Mzee ukuja na thoughts zake wild wild vitu wild wild up. Nakuja naambia sasa tumfanye hivi. Saa zingine unacheki mwizi ameshikwa, amehangiwa na nyororo, ameshikwa kibaka ni kaa kiyard kia magari ama kigaraji. So amehangiwa na nyororo juu, alafu kwa miguu amefungwa, amewekwa kiinji na hapa. Huo mtu vile anasikia huku mikono inavutwa, mama yangu. Hey, ama msee ameenda kuiba kwa msee wanainuanga gym. Sasa as a punishment unawekewa weight, unaambiwa ukae hivi. Unaona msee amesweat, miguu inatingika, mikono inatingika, naambiwa ukiangusha hiyo weight wewe utaona mbaya. Ukiangusha hiyo weight tunakusalimia vibaya sana. So jo Afrika kwa mwizi ni ngumu. Hey, Afrika kwa mwizi ni kitu moja tricky sana. Kila country wanakufanyia. Kenya pigwa mob justice, Nigeria kupigisha zoezi, na Ghana pia wanakuwa na zoezi. South Africa wanataka sijui mfinyane, mlambane. Kwanza kama hiyo video unachikia wase, anaambia wewe mkulane.
Anaanza mchezo, jo hii situation jo tumetense jo, haya mashine haifanyi kazi, unachiki msee amerusha kitaya hapo. Haya tutawachoma. Unasikia hey, ngoja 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 tujaribu. Yeye unashindwa hizi ni gani? Hiyo wizi, wizi. But kama huku napatanga, huku hata hakunanga wizi. Unaweza ati wizi nikitembea hivi kwa street ndi snatchiwe simu ama mdema snatchiwe handbag ama anything, hakunanga hiyo wizi. Hapatanga unaweza acha kitu yako hapo na utaipata hapo. Juu wizi ni ngori. Wizi ni ngori. Huku kama unajua Waarabu inakuanga rule ni ukatwe mkono. Hata kama due to time imeadvance, sasa inakuwa ni utafungwa, yes. So hata ukifikiria story ya wizi, unasikia wengine bado wanasema wana apply rule ya kukata mkono. Tena ukiiba tena mkono ingine, inakuwa ni ngumu. But yes, kuna kuwa na tu wizi wizi pia. But si zile wizi za ati kwa streets mtu atasnatch simu. Labda tu umeweka kitu yako place kwenye mnaishi mtu apita nayo. Hiyo inaweza happen. Maybe kitu huwezi trace hiyo, maybe chain, maybe door, maybe viatu mtu afiche. Kuna zile vitu msee maybe anaweza pita nazo, lakini si wizi ati ya huku kwa barabara. Hapana, hapana. Juu sasa unapatanga hata ni ngumu sana, hata ukipoteza kitu the probability that utaitwa na wase wa lost and found is very high. Kama kuna boy najua alikuwa amepatanga wallet ilikuwa na dollars kadhaa, ilikuwa na domob akiniambia. So kuicheki wakapeleka kwa police station, unaona. Lakini kupeleka kwa police station ilibidi wamechuna do kidogo, lakini wakuchuna mob kidogo tu wakaipeleka. Unajua mwezi jua tulipata ngapi. So kapeleka, and luckily pako na CCTV place. Sasa unajua hiyo time umespend na hiyo wallet, hamkosa kupitia place hakuna CCTV, wakachomoka kitu. So wakapeleka makarao wakatrace mwenyewe juu wanachekia ID details nini, wanaangalia namba ya simu yenye iko registered na hii ID, wakamcall wakamshow aje ulipoteza wallet na nini, kama uchukue. Huyo msee kukam sasa ikakuwa msee mwenye alipata lazima akuwe hapo pia. Yeah, ilikuwa ikuwe hapo ama aliitwa baadaye huyo amecomplain. One of those alikuwa akuwe hapo ama aliitwa baadaye after huyo msee amecomplain. Huyo msee akasema kama $500 ina miss. So huyo msee akaitwa, akaenda tu. Jikosa kwenda ni ngori kumaanisha uliiba. So akaishia tu akaambia ni aje, mimi hiyo ndio do nilipata na yeah. So msee akamwambia anyway, asanti, haina mambo, hiyo ndio ulipata. Ni sawa, asante sana, documents zangu nimezipata na do kiasi, shika hii $100, asante. So alikuwa ananiambia jo, alikuwa ametense kwanza, ni maybe waliona mahali ama kitu kama hiyo. So akabaki hapo amemonchwa $600. Ametoka kwa hiyo nini na $600. So unapata hakuna hiyo lost and found. Unaweza poteza kitu, upigwe simu uambiwe, ni aje tumeona wallet yako. Kujia unaenda una claim, nini nini. Juu probably ukipoteza kitu kama ID unafaa uripoti kwa makarao, ndio ikipatikana kwa crime scene yoyote ama patikana mahali nilikuwa nisha report ID yangu imepotea. Unaona? So msee upigwa simu naambiwa ni aje imepatikana, wewe kujia. So ni ngumu sana uibue shit. But nishaisikia pia story, kuna siku kitambo wanaija walikuwa wanachoma sana. So since msee ako na gari kama napatanga msee ako na doso, ako na gari kama tano za kutumia tumia. So napata kwa aka ka box kana kuanga hapa, akosi to do, akosi perfume, akosi watch to chain, akosi tu vitu hapa ndani. Juu sasa instead ya kushinda kihamisha hamisha kwa gari, so unapata amebuy perfume zimewekwa kwa gari, kuna do machange amezirusha tu hapo. So ulikuwa unapata wasee ati wanaija walikuwa na break kioo. Anaingia hapa, anatoa kenye atapata, ama anaangalia kama mlango umefungwa. Unajua saa zingine unashuka tu hata unaigongesha, u expect mtu ataenda kwa gari yangu, unaenda kwa gari yangu kudu. So due to that hizo cases zikarise. So wakakazi wanaija kidogo kidogo tu, ilikuwa some time back. Alafu hao wenye walikuwa wameshikwa na hiyo kesi, wengine deportation, wengine kufungwa kidogo kulingana na however your case was. So unapatanga it's very safe. Na hata probability ya mob justice hakunanga anything. If you make a call kwa makarau, unaona ukimake a call ya emergency, una dial 999. Tuseme hata unataka ambulance, unaulizangu unataka ni medical services ama unataka makarau. Ukisema makarau anakuweka kwa makarau, ukisema medical services anakuweka kwa medical services. Akisikia ni vita, ukisikia sasa nimesema, tuseme nimepiga, nimesema nataka ambulance, kuna msee ameumia, Naulizwa umeumia kidu? Kuna vurugu walikuwa napigana. Juu najua kuna kitu huwezi ficha, wakikuja tu watajua hii ni vita ilikuwa hapa. So watu walikuwa wanapigana, haya, ambulance inakam. Mwambiage hata makarao wanakam, ambulance inakam. Within 3 minutes ambulance itakam na Land Cruiser kama tatu, nne, tano za makarao zitakam kurespond kwa hiyo situation. Tuseme kama ni msee, kuna siku man mi uregret hiyo siku, sijawahi pigia ambulance nikaulizwa maswali mingi. Nimepigia once na hiyo once nilisema sitawahi. So what happened, ilikuwa usiku, so nilikuwa huku nje usiku. So niko huku usiku, kuna gari ilikuwa imesimama kwa barabara and then hii ndae ilikuwa iko on, unaona? Then unacheki, huyu msee amesimama katikati ya barabara, je, rada. Nikaenda nikamgongea kioo, amki side yake, amki. So nikafikiria sana kaa 5 minutes. Alafu najua shida ya kujipata in that kind of situation ni place nilimpata kulikuwa na CCTV zinaniona, either za makija zikija zilikuwa hapo kwa barabara na CCTV za nini zinaitangwa aje, za streets pia zilikuwa ziko hapo. So nikafikiria tuseme huyu msee ikuwe ako mbaya adedi, watareview wataniona. In case wakuja wa dusty place for fingerprint, nilikuwa nagonga hivi, sijui kama hii inaonyesha anything in any way. CCTV ikionekana niko kwa hii story, nitake nisitaki. So the only solution I had ni kufanya nini? Nikapiga ambulance, nikamwambia ni aje, kuna msee amezima hapa ndani ya gari na nimejaribu kumnokia window ajisikii. Kaniuliza umefungua gari? Nikamwambia hapana, sijafungua. Akaambia usifungue, but just try kunock tena, hebu angalia kama ana breathe. Kumwangalia nikamwambia naona some chest movement, seems ana breathe, hawezi kuwa amelala. Nikamwambia ni katikati ya barabara, hata kama ni kulala nashuku sana. So hebu mgongee dirisha tena. Nikagonga, nikagonga, nikamuita, unajua tu naita tu Muhammad, ajisikii. So nikamwambia ni aje, usikate call, ambulance inakam. So hiyo ndio tiki wako nayo, usikate call, tunataka upatikane kwa scene hapo. Just in case of anything, ulimfanyia anything, utoki kwa scene, wewe ndio umepiga ambulance. Nikakaa hapo 5 minutes hivi na cheki hiyo highway. Kuna service road iko hii side na kuna hii highway. Hii highway na cheki ambulance na gari mbili za makarau. Hii service road na cheki hizi gari za kuzima moto za civil defense, lakini si ile lori yao, walikuwa na Land Cruiser pia. Na cheki moja na kuja hii side, na cheki gari zingine mbili na ambulance zinawasha mataa zinakam. Nikasema mama yangu, sasa hizi ni gani? Naambia yeah, are you still there? Naambia yeah, niko tu hapa. Yeah, unaona magari? Kaambia yeah, naziona. Akaambia okay, wawivie wasimame tu hapo, wasishinde wakitafuta ni wapi. Kawawivia wakasimama. Makarao wakakam. So kukam, gari ilikuwa iko imelokiwa. So alikam gloves akafungua mlango, kumgonga gonga, msee ajisikii, paramedics wakakam, ka take over. Karao tu alinigeukia ID. Mimi namwambia ID ni ya nini? Mimi sijui huyu jamaa. Mimi simjui. Mi am a good Samaritan. Mbona mnataka kuniweka kwa hii story? Kaniambia msee wewe ndio umepiga ambulance. Leta ID. Ah, nikatoa kombosho, shika ID. Tukiwa hapo makarao wengine. Huya ID iko na huyu. Ah, huyu akapea huyu. Nikiwa hapo gari kama tano za makarao zikakuja. Wengine hata wana magari za makarao, wako na Land Cruiser za black. Wana kama ID. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kufuata nani ako na ID. Iko na ule ule ule. Mwingine ID Alfazar ule ule. Ga tulika after makarao amekaa, ambulance imekaa, tulikaa hapo 2 hours. Na siwezi toka hapo. Hata naambia usitoke hapo. Nilikata simu vile walifika, nikamwambia they have arrived. Kaambia okay, thank you. Nikakata simu. Sasa hii simu yangu nilikuwa napiga tu na manamba random. Halo, umepiga makarao eh? Ulikuwa unataka aje? Ni msee alikuwa amezima lakini washa kama wanasaidia. Uko wapi? Niko hapa tu karibu. Haya, kuja nipatie ID. Nikienda ID. Hiyo siku tuli waste kama 3 hours na wao.
Kila msee anakaa ID, kila msee ID, ID. Nikakaa nikafikiria, unajua normally inafaa ikuwe hii process ikuwe very simple, ndio isini discourage kupigia ambulance nikiona kitu ama pigia makarau nikiona kitu, unaona? In case niona msee ako in need, sasa nafikirianga twice. Man, am I willing to spend another 3 hours now tukiongea wakifanya investigation? Na ikienda mbaya wanaweza kubeba tukaandike statement. So niko like shit, sasa hawa wanatakaje? Should I call or should I not call? Unaona? But hiyo process inafaa ikuwe very simple, but it's very complicated. Na hiyo siku wakakam, hey, wakamshughulikia, wakamshughulikia, wakamweka kwa ambulance, hajaamuka mshenzi. Akakaa hizo 2 hours hakuwa ameamka. But wakaniambia ako fiti, hawajui nini amedu, wataenda kumexamine mbele, wako fiti. Karao moja wakanini wakatoa gari. Already ya kutoa ilikam, gari ikakuwa towed. Mimi hapa ni ID tu nafuata, nafuata juu pia sitaki wabebe, unaona? Juu kubeba ID ni ngori, sitaki wabebe ID juu sijui ndaanza kuwatafuta wapi. So nikakuwa like hey, ID, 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 ID. At last nikapewa, but masimu wanapita tu, hebu kama nipe ID, nini ilifanyika? Niliona amezima, okay, lakini yako poa, nimeambiwa ameamka. Haya, toa sawa sawa, asante. So unashindwa hawa si wote. I think ni wale makarao, tuseme hii area kuna makarao wako on duty usiku. So wa makarao wote wako different places, wanataka kuonyeshana wali respond to my situation na evidence ni nini, tuko na details za mwenye aliripoti na nini. So since then mimi hata ufikiria sasa ambulance hizi waita na simu yangu. Hata best yangu na siku ameniambia sasa after hiyo ndio aliniambia msee mtudu hivi, if at all mtu ataka medical assistance na hawezi make phone call, mwambie unlock simu, upige na simu yake uongee, umwachie hapo. Hiyo unaweza enda. Daniel alipiga ni yule hiyo unaweza jitoa hapo, lakini ukipiga na namba yako, mama yangu inatoa details zako, lazima wakuje wayafuatilie sasa. Na kama uko involved uko na bahati, utaachwa tu uende, na uko involved uende ukaandike statement. So always hata mimi fikiria ambulance ikakuwa niite ambulance, tafikiria sana ndana, ai una dedi, ah, wacha jokes, una de ai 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 ai, wacha tuwaite. That's the only situation utapata nikiita ambulance. Naona una dedi, naona ai, hizi ni last kicks of a dying horse, ndio naita ambulance. The situation ni complicated, but ingemeko very easy inakuwa much better. Yeah. But then vile nimewambia kubebewa ID ni ngori. Kama kuna siku hiyo siku man, sijai kuwa na siku mbaya kama hivyo. Nimeenda job asubuhi saa 2. Mi nilikuwa naingia job 6 to 6. So nishaingia 6 asubuhi saa 2. Ile place nilikuwa, I think shaipeana history hapa tena. Ile place nilikuwa fanya job ni nyuma ya building kulikuwa na maapartment 200. Alafu mbele kulikuwa na showroom. Unaona pale chini walikuwa wameweka ni mashowroom. So kulikuwa na showroom ya HP. So kuna siku kuna leakage huko ndani, maji inamwagia kutoka juu. So that means juu ni apartments, hapa chini ndio shop. So hawa wasee wanakaa wananiambia ni aje, huyu mwenye anaishi hapa juu keja yake kuna maji inamwagika, tunataka kuona. Nikamwambia msee mwenye anaishi hapo juu mimi namjua na ashatoka, saizi hakuna msee na anaishi peke yake, hakuna msee. Du hivi akikaa 12 nitamwambia. Unaona? Huyu msee akaanza kuinsist kuingia. Sio mimi ni security wa hapa, akaanza kuinsist kuingia. Nikamwambia zi, huwezi enda kwa keja ya msee, sasa unaenda kudu na hayuko. Mimi nakuambia nimekuwa hapa tangu 6. Naweza kuambia nani ameenda job, nani ametoka, nani utoka, nani hajatoka, mtu toka saa ngapi, nimekaa hapa hawa wote najua routine zao. Hapana hapana naenda. So kwa hiyo situation akaforce kuingia, nikasema what the fuck. Nikamvuta, nikamrusha nje, nikamwambia sitaki ujinga. Akanigeukia akaniambia umeniambia fuck you, si ndio? Umeniambia fuck you. Haya ngoja uone. Wolo lo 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 lo. Siku expect what came next. Guy akaendea manager wa hiyo showroom, alikuwa mother mu Egyptian. Wakakam. Akaniambia umeambia mtu wangu fuck you, huyu staff ni wangu. Ukimwambia fuck you ni kama umeniambia mimi. Ngoja nakuitia makarao. Guy, man, huyu boy alikuwa Muegypt, huyu mother ni Muegypt. Mi nishaanza kumwambia, nishaanza kumbeg, namwambia Joe, Joe usinichomee. Acha tuone kama ina record. Ah, iko sawa. So mi nishaanza kumwambia Joe usinichomee. Man, Sijamwambia hivyo. Alisikia vibaya. Sijamwambia hivyo. Kujeni muangalie. Twendeni niwapeleke muone huyo jamaa yuko. Sijamwambia hivyo, mother hataki kusikia. Sema I'm sorry. Akaniambia sisikii shit. Akaita makarao. Kaenda kwa showroom akapigia makarao. We, sasa hii ameniweka na wasiwasi. Sasa hiyo ni kitu saa 2. After kitu kama 10 minutes nikasikia security. So hapo penye nilikuwa nakaa side ya nyuma ndio nione, juu mimi niko side ya apartments. Siku hiyo side ya mashowroom, lakini hapa kuna corridor. Niko hii side nione gate pale, naweza ona huko mwisho. Au makarao wakatokea huko wawili. Nikasikia security. Nikachungulia tu hivi. Come here, come here. Down. Nikajua bas. Enyewe it was a good time. Nimekaa hapa for 6 months. It is what it is. Kani kuenda ni sawa. Yeye niko nishakubali. Nitadu nini? Lakini nikaona ni wa Sudani. Aya, acha niende. Mimi nikaenda zile za hey Mama Africa, nikaambiwa hey, wewe. Hey Mama Africa, nyamaza. Leta ID kwanza. Natoka mfuko nikiapologize. I told her I'm sorry. I did not tell her fuck you, but I accept I'm sorry. Naambia bring ID. Nikampea ID. Wakageuka wakaenda. Guy. Hamjanibeba? Mmebeba ID. ID ndio kila kitu. Sasa shida actually ilikuwa ni nikaiti simamishwa na karao niitishwa ID. Ndasema nani ako na ID? Makarao wa gani? Sina namba ya simu, sina namba plate ya gari, sina any way ya kujitetea, ID iko wapi? Fuck, nikashindwa, god damn. Sasa hapa nitafanya nini? Nikakaa na wasiwasi. Nikakaa wiki mzima. Hao sio wale na ID yangu wiki mzima. So mi nimekaa wiki. Alafu hiyo wiki juu najua si niko hapa kuna apartments 200. Building mbili ziko na apartment so na hii side so. So sometime back kulikuwa na vacant but zikaisha. So kuna wasi bado still walikuwa wanaona hizo advertisement. So wase wanakaa. Alafu hiyo wiki makarao. Nakaa naona kigari kia red guy la kuja wamekuja wawili. So mimi nilikuwa naona tu hivi nasema ni nini ni kuna kitu yote sijaweka vizuri haya kama ni leo ni leo. Wakaanza kuna nyumba, hakuna nyumba. Uko sure hakuna nyumba huku? Kia inasema Mungu asante, hao walikuwa watafuta nyumba. We kesho yake wengine. Hiyo wiki sikosa makarao kama wanne wamekaa. After like a week na sijaambia hata kampuni nimenyang'anywa ID Z. Nikiwaambia alafu waniambia nisiende job, siwezi. Nikanyamaza nayo story. After kitu one week wakakaa tena. Kama kawaida, kama tabia yao, wananiita wakiwa huko security. Kuja hapa. Mimi nimeenda. Sasa mimi nikajiambia, alafu kuna makaratasi. Nikajua huyu sasa ni hivyo. Hiyo pepa amekuja nayo ni mimi ni sign, ni accept makosa. Alafu nikuwe deported. Juu nilikuwa like hiyo kusema what the fuck ama vile alikuwa anasema fuck you, sidhani iko nafaa kuserve jail term. But kama ni kuenda mtaa, iko tu sawa, nitaenda. Nikaenda. Nikamwambia, hey, good morning, salamu alaikum, salamu alaikum, salam, hey. Kaambia, did you abuse her? Kaambia zi. Nikamwambia literally mimi tu nilisema what the fuck. Sikumwambia fuck you. Yaani niliamua tu kufungua roho niseme tu kweli. Niambia mimi nilisema huyu jamaa alikuja kuforce kuingia, haikubalishwi. Nikasema tu ile kureact na kizungu what the fuck. Mimi sikumwambia fuck you. Ukwambia mama fuck you. Nikamwambia sasa hiyo nguvu nitatoa wapi jameni? Hey, I cannot. No, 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 no. Akaniambia haya fanya hivi. Tu promise utaikuwa kwa ngori. Nikamwambia mama yangu, mkinipata kwa ngori tena hata msifikirie twice. Akaniambia ni sawa, shika ID. Lakini sasa nikafikiria, hai, manirudishia ID. Did hii nini imeenda kwa record? Ati nilitusiana ama kitu kama hiyo. So nikamwambia, hey, brother. Hey, Mama Africa bana. Hapa niko na record hii. Kaambia zi. Una bahati sana tu ni sisi tulikuja. Hauna record. The thing that what happens is Wamadha wakicomplain sana, unapatanga sometimes mdem akicomplain makarau wanafaa kuamini, but sasa ni kama wamekuja kurealize sometimes inakuwa ni false accusation, unaona? So ndio wakuwe at least fair, wataonyesha na wametake action na wakam na wani approach na ubaya na waishie, tuseme hivi venye walikama wakachukua ID yangu na wakaenda nayo, just to make huu mother kuwa satisfied that karau alikaa na wakatake action. Unaona pia feel huyu kijana atampea heshima sasa. So akaniambia una record, tulikuwa tu nakaa mtu kufurahisha huyu mother, tukachukua tu ID yako, but tuliwaambia kesi iko sorted, so hauna record yoyote, chunga sana next time. Nikamwambia kuna next time, ati hakuna next time. Man, hiyo siku, hiyo wiki after nimepewa hiyo ID nilifurahia guy. Sijai kuwa in a such a bad situation for a whole week kama hiyo wiki. Man, imagine umebeba ID, ujui ni nani, ujui kwa kuwatoa, sijui ni wa police station gani, sijui gari number plate. Hata sasa huyu msee walichukua ID yangu wakakaa nayo kwa gari, ama msee alishinda nayo kwa mfuko akaipoteza, sitaimuona tena. So nilikuwa worried kidogo, but at last nikapata. So kuluza ID na kuanga ni tricky sana. Yeah. Kuchukuliwa ID na makarao, off. Hiyo ilikuwa imeniweka mbaya. Sika kupoteza. Unajua nikipoteza nitasema imepotea, nataka kureplace. Hii ni makarao wamechukua na sijui what is happening. Unaona? So anyway, that was such an interaction na polisi yenye. But then we have interaction na makarao mara mbili. Hiyo. Alafu kuna siku ingine kuna wasi huseti watu, unaona? Wasi kuseti watu ni at a price, I think watu hulipwa. The more unaseti msee atakuwa na kuona za macho, alafu ye the more na make arrest, I think mtu hukuwa na possibility ya more promotion, unaona? So kuna hii siku tulikuwa place inaitwa Abunakla na beshte yangu anaitwa Edu. So huko tulikuwa tunaenda tunabuy kuku hizi za cotton. Unajua kuku za cotton zinakuwa zimekatwa na mapieces. So tulikuwa tunaenda tubuy kuku juu ni cheap. Unabuy pieces kama mbili, unabuy shilingi 5. Hizi mbili kimkono shilingi 5. So tumeenda huko saa 2 ya usiku hivi. So tukienda tukaingia super, tukitoka super tukapatana na Mkenya, kuna madredi na masling, chain, meno za chuma nini, na kuna kavan. Tuambie ni aje majamaa? Kaambia fiti fiti. Akatuambia manze ni wapi naweza pata liquor? So huku Abu Nakla ni industrial area, watu wakunywangi mizinga, watu kunywa chang'aa ya huku inaitwa mung'ei. So me the moment alitumia the word liquor, nikaangalia beshte yangu nikamwambia wewe si tu, hebu tuishie. Juu nilikuja kurealize, nilirealize hiyo time huyu msee kenye anatafuta liquor huwezi kuja kuitafuta hapa. So hapa kuna kitu fishy inaendelea. Mbona kuja kutafuta mung'ei huku chang'aa na uite mzinga? It makes sense. Unaona? Nikamwambia muri wangu, hebu tuishie. So vile nilimwambia tu, wewe hebu tuishie. Kumbe makarao walikuwa na chill. Uboi akama approach watu wanauza hii pombe hapa, watokee wawashike. So mimi kwa kugeuka tu hivi, msee, hebu tuende. Vile nilisikia liquor, nikamwambia beshte yangu, oya, hebu tuende. So kuanza kutembea hivi, tuko na mataa Land Cruiser kama tatu na zikasonga mbele. Zikakuja sasa zikasimama place moja na van. Kitu ya kwanza si tunaangalia huyu boy. Oya rada. Anambia si hivyo, si hivyo mnafikiria, hao ni mabeshte wangu. Mimi niko like, zii. Mbona unanihusisha kwa hii story? Alafu shida hiyo time siko na ID. Sasa hii actually ndio kitu ilikuwa ilinibona huyu msee. Juu umeni approach. Mimi nimekushow hii story hatujui. Azizi, hata nilimwambia Azizi si hatujui. Unaona tu nilimwambia si hatujui nani anauza liquor hapa. Juu kutumia liquor, unatumia liquor wapi? Ai, hapa hakuzangu liquor. Hiyo liquor wewe unataka kutuseti. So sasa mimi niko like makarao gari 4, gari 3 na ni Alfazar wanaitishanga ID. Sasa wakikaa lazima msimame. Tukikimbia ni ngori ingine watatuki, wako na mandai, tuko kwa desa tutatukimbiza. So mimi nikamza buda rada. Beshte yangu akaniambia tulia tulia, acha tuone vile kutaenda. Makarao wakashuka.
Kulikuwa na mpigo mmoja ndio alikuja akatuongelesha, wengine wamesimama. Ambia, "How are you?" Ambia, "I'm good." Huyu boy akawabonga, akaambia, "Ah, si hawa, si hawa. Hawa unaona wametoka kununua hata vitu za kupika." Nikaangalia huyo boy. Yaani tingiza tu kichwa yani. Na ni msee angeniitia sherehe hiyo time ningeenda. Unaona ako na madredi, ako na masling. So ningekuwa like huyu msee anaweza toa form, unaona? Hii ni aje niko na form hivi simtokea hivi. Tungetokea, kumbe mnatokea mnashikwa. So tangu hiyo siku nakuanga very cautious. Huwezi niita na sikujui unless nakujua for very wrong, wrong time. Long time ndio nitokea ati form yako. So huyu msee man ni hadi wa leo sijaisahau sura yake na sijaimuona tena. Anyway, sijaimuona tena. So nikakuwa like, so msee anafanyia makarao. Lazima ikuwa anaanguka kitu juu anapeana wasee. Alafu coincidentally walikuwa at the right place. Shida ilikuwa ni timing. Hii place haikuwa imedevelop sana, ni industry area just develop sana. Ilikuwa ndio imeanza kujenga jengo, ma accommodation zetu zilikuwa kama za pili kujengwa huko. So hata hakuna lightings mingi hapo around masupa. So usiku wasee wa Mung'ei wanafunganga. Mchana wameweka ni kama tu vibanda, kumbe chini ya kibanda wamezika Mung'ei huko chini. So hii masaa alikam washafunga. So that tukasema ako at the right place but at the wrong time. Angekaa masaa ingine before 7 angewapata. Lakini saa hizi anataka kutupeana sisi. Kwanza mimi sina ID, mama yangu akaniitisha ID nitaonesha nini? Alafu saa hiyo ni ile yenye unasemanga, unajua tuko accommodation, maybe umeshinda na short na t-shirt, alafu nasema si tufike na hapa kwa shop. Huku makarao wapigi patrol sana. Mnatoka bila anything. Hauna simu, huna wallet, hauna ID. Unatembea tu mna makende tu. So ukitoka tu hivi, hiyo usimamisho uitishwa ID. Sasa unashindwa mama yangu, hizi ni gani? So hiyo siku mzee angenipeana mama yangu. Kwanza liquor. Mi the moment nilisikia liquor tu ilihit. Wrong place, wrong place. Huwezi kuja utafuta Mung'ei unaitalika huku. Wewe ukunywangi chang'aa, ukunywangi chang'aa, wewe kuna kitu unatafuta. Huku na kuzangu imezinga. So tukanini? Luckily hatukuitishwa ID, tukaenda tu hivyo. Nikasema, ai, huyu mshenzi maana anataka tu kunipeana hivyo. Na hata hiyo time sikuwa nimekaa, ndio maana hata sina ID. Na hata sitembei na passport copy na visa copy. Juu tumetoka usiku kununua supper. Alafu uende tu bebo. Hiyo sina cheki ni ushenzi. Ni ogu imani. So anyway, hizo ndizo interactions zangu mbili na makarao and sijaipenda. Since then sijaitaka interaction yoyote. Unajua acheka kwa nini? Hii ni maajabu. Nimekumbuka kuna siku kitambo kitambo beshte yangu akanipitia tukaenda kukata. And then kuna beshte yake alikuwa anapea direction. Hii ni kitu kama around 8 usiku. So tumeenda place na huku Karafa, siwezi hata kumbuka ni wapi. Nilienda huko once na hata sikuirudi. Tumeenda hii place and then kufika tukafikania na ule msee alikuwa anataka tupatane naye hapo. Unaona? So apparently ikakuwa ni karao ndio ametoka job. So akasema acha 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 nipige mbili tatu. Karao kwenda kushuka akatoa shati, so kabaki na t-shirt na trouser yao na maviatu. So ile yenye anashuka, mimi nikamuona, nikamwangalia, nikaangalia beshte yangu nikashindwa, hey, hey, hapana bana, hey, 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 hiyo trouser hapana. So beshte yangu akamwambia, hey, ni aje hii trouser itashtua watu sana, viatu hazina shida, trouser itashtua watu sana, juu inaonekana hii ni uniform ya makarao. Ni duaje? Ah, sijui utaduaje. Ah, msee akasema ai, niko na kashot ndani. Alitoa akaingia na short. Ah, ye. Wasee sasa unaona mmeingia place ya kukata wanaume watatu na mmoja ako na short. Si short tu, ni boxer. Kuna kiboxer fulani za Waarabu. So wasee wanashindwa. Mmetoka wapi nyinyi? Mbona nyinyi mmevaa nguo vizuri na huyu ako na boxer na t-shirt? So hata hatukuwaguzia huyu ni nani. Ah, tuliingia tu na hivyo tu, kila mtu apewe kenye anapewa, jo apige vitu zake aishie. So since then tena, hiyo story ilinibamba. Mimi nilikuwa namwangalia hiyo time naisha. Niko like, mzee, Hii imefika hapa, hata ungefika kijani kwanza uchange. Hata at least tuweze kunini? Kukamflash, inaitangwaje, kublend na watu tu ati. Lakini unapata anyway, kuna wale wanakuwa ni form mbaya, alafu anaweza kuokolea uko kwa ngori. Sasa unasikia wewe ukipatikana na ngori wewe nishtue, nitaona bila anaweza kusaidia. So yeah. But the history ya kwenda kukata ma places na uniona hapa juu sijadishi bado fiti. Na nimedishi kidogo but nafaa kudishi tena around 7, around 1. Sasa ni kitu 12. I think Mohamed nikianza Mohamed alikuwa naomba. Kulikuwa na mosque naomba, so ni around 1 inaenda kufika. So kuna history ya kwenda kukata places mimi niliacha cause ya kuna siku kumetokea vita. So hii siku tuko mimi, beshte yangu fulani alikuwa Muamerican, sitasema jina yake, sijui hata ako wapi. Ndio unaweza sema jina ikiwa na run mahali na muaffect na beshte yangu mwingine hapo. So tulikuwa mabui watatu. So tunakata. So what happened is, hii keja tulikuwa tunakata ni room mbili zimeshikanishwa, unaona? So room ya kwanza iko na mlango ya kuingia. So kwa hii mlango kuna kakiti, alafu mlango ilikuwa inafungwa every time. So mlango ikanokiwa, nikafungua, wase wakaingia, kuenda kufunga, kumbe kuna msee amekaa mbio, ati anataka kuweka mkono before mlango ifungwe. Mlango ikamguza, alafu alikuwa ameshona. Nikamwambia buda, si hata ungenock. Instead ya kuweka mkono si ungegonga tu mlango na ningefungua. Nikamwambia, sawa, hiza. Akaniambia ina shida, ni fiti. Akaingia. Watu wakaanza kupewa, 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 kupewa. After kitu 3 hours zikamshika. Yakuja kaanza kusema kwanza umenigonga wewe. Wewe umenigonga jo. Katika hiyo harakati namwambia jo, tulia jo, sikuwa nataka. Fadha ungeweka mkono ungegonga tu mlango ningekufungulia. Yeye katika hiyo harakati mzee ameunga jo kuniliko mbaya. Aliniekelea bare hapa. Hii part ikagonga hapa. Nikaanza kusikia hiyo. Hiyo bare hata siwezi kuambia mlango nilifungua aje, nilitoka tu nje kama nimekaa hivi. So mabeshte wangu wawili, mmoja alikuwa Muamerika na ameshona. So yeye ndio ngezana hiki kijamaa kimeshona kimkenya, wakaanzana. Wacha wapigane. Kulikuwa na wase wa Karo hapo. Hawa wase wa Karo maumbwa, ikakuwa sasa juu sisi watujui, wanajua huyu mse mwenye tunapigana yeye, so wako side yake. Wakaanza, si mimi nimetoka nje, beshte yangu pia mmoja akanifuata nje. So mimi niko huko nje bado nafanya fanya masikio hivi, nikaona msee wa Karo wanakam wawili. Nikaambia beshte yangu kaa rada. Nikiinama piga huyu msee ngumi. So beshte yangu amekaa kwa gate, ka gate kamefunguka hivi kidogo, amekaa hapa. So na mimi niko hapa venye naona huyu msee anakam. So huyu msee kukam, nikaondoka. Beshte yangu akamweka moja ya mapua na nose bleed chini, alafu alikuwa maji. Anashindwa kuamka hapo, damu inaingia tu kwa mdomo. Beshte yangu yule mwingine ndio huyo amelalisha huyo bouncer huko chini na mkanyaga. Akajama kaenda kwa nyumba huyo msee huyo mwenye alimpiga kofi. Kaenda kwa nyumba na huyu beshte yangu akatoka nje ya gate na mimi sasa. Alafu mwenye kija akatoka, atuliza rada, nikamwambia zi, huyu msee ameanza vurugu tu, hata si sisi. Alafu mwenye hii place alikuwa beshte yangu mbaya. So tukibonga bonga hivi, ikio kimzee kimekuja na fork na knife. Target ni nani? Ni mimi mnyonge. So mimi nishtukia tu kwa hata sikumuona, alitokea tu kwa gate ka ameruka. Uzuri ni msee wa right. So hii right hand ilikuwa na fork. So akaruka akanidunga hapa. Akanidunga hapa. Hapa. Kunidunga hapa, nikaona tena akaona kisu anainua juu. Nitangoja. Nikatoka mbio. Bado fork imedunga na kamesimama hivi. Nikashika hapa nikakimbia, akanifuata mbio. Hao watu wengine wakaanza kumkimbiza, akuwa tunapelekana sana. Wakaenda kwa ndai, sasa wanifikie ile side nyingine. Mimi nikashinda huyu msee mbio juu huyu msee ni msee amekula kula madawa za kuunga, so hawezi kimbia. Nikamshinda mbio. But kwa mkono wangu nasikia ni baridi, nimedungwa na fork. Alafu vile tu alinidunga nisikia tu niko baridi, nikashuka tu, nilikimbia kama nimejishika. Nikakimbia nikazunguka hivyo nikafika hii side nyingine. So kutokea naona gari ya best yangu inaenda kupiga binja wasikia, alafu ni usiku, ufai kupiga kelele sana juu utaitiwa makarao. So nimetoka mbio, nikasema wallahi ama umbo wameniacha. Kidogo kidogo nikacheki ndio huyu anarudi tena.
Sasa yeye huyu akirudi, kile kimsee kimetokea tena kwa barabara ati kinanifuata. So huyu msee akakanyaga gari amekaa mnayo. Huyu msee akaruka akasimama karibu na ukuta. Sio kwa angemguza kidogo tu angemgonga. Akamwambia, wewe una bahati, ningekugonga. Una bahati sana. Haya, kapiga U-turn. Best yangu ikakuwa naenda job, tumdrop. Ni sawa. So saizi tumetoka wasiwane kwa gari. Mwenye keja anataka kwenda job, tumdrop. Ni sawa. So mimi nimeingia kwa gari, huyo boy kama ameingia. Sasa huyu jamaa juu ni Muamerican na anafanya na sijui na army, ashaanza kutuambia ako na gun kwa keja na hajai kuwa disrespected. Unajua vile America anaona kuanga hawatashutiana juu kanyagana miguu. Umekanyanga kiatu yangu, hiyo ni vita. Huyu mzee ametuambia mimi sijai kuwa disrespected hivi. Lazima ni mada huyu jamaa. Sasa mimi kitu na kusikia hivyo nikakumbuka joke fulani Dave Chappelle alisemanga ati unaonanga terrorist wachukuangi black hostages cause they are bad bargaining chip. Nikipiga White House useme, "Hey, I have three black people, hello hello," washakata simu. So nikafikiria nikamwambia, wewe embassy yenyu saizi ikipiga White House, trust me, utaachiliwa na utaenda home. Mimi embassy yetu hatashika simu, wacha hata kupiga State House, hawatashika simu ya embassy. So kwa hii ngori mi hatuwezi kuwa involved kwa ngori ya shootout. Do hivi, we tulia, tuende base zingine tukate jo, lakini tuachane na stories za violence jo. Umetoka US, si tumetoka Kenya. Kakanuka, gava yetu inaweza offer sisi kama sacrifice. Sisi ndio tutaangukiwa na hii ngori. Efu itakuwa na shootout ni sisi tulikuwa na gari. So msee, to be on the safer side, hii story tuachane tu nayo. Huyu msee amejam. Huyu msee amejam, anasema mimi naenda kijani saa hizi. Unajua tunafaa kudrop best yangu job. So tukienda kumdrop job, huyu msee amejam, asharuka pavement, instead hata tuende tupige U-turn, ameruka pavement, amegeuza gari anasema anaendea gani kijani. Best yangu ashaanza kulia, manzi naenda job. Naenda job, sina time ya vipindi. Niwachilieni hapa, mshoa mdro ani drop hapa atawasikia. Tushamwambia ni aje msee, drop boy, tutendea basi drop boy hapa. Akamdrop. Hapa tuko barabara kabukuba. Sasa mimi na best yangu tumeconvince huyu msee, tuachane na violence. Msee, ingori unaweza ondokea, sisi hatutaondokea. Sisi ndio tangu kionayo, tuachane na tuende base zingine tukate. Tulimconvince, at last alikubali. Tukaenda place ingine, alikuwa amejam. Tukaenda hapo kwa by Old Monk. Tukaipiga hapo, tulikuwa tumejam na mapiza na manini. But sasa ikakuwa ni sitaienda kukata mahali penye sijui sijulikani, hata sijaienda tena. Place hiyo place ilikuwa na watu wengi sana asijui. Alafu vurugu kutokea tuko tu watatu. Alafu the fact that sijaidungwa na kitu, sijai kuwa involved in a fight. The first fight nakuwa involved nayo niko at a disadvantage kabisa. Huyu msee ameunga kuniliko. Huyu msee amekuja na kisu na fork. Hiyo ndio last time niliwahi pigwa kofi na mtu hata. Hiyo ndio last time niliwahi kuwa involved na fight. Mara ya kwanza na ya mwisho nilikuwa like kofi ti, huyu msee aliniweka bare moja safi. Hata sijaigongo hivyo. Nikaa ile kofi ya karau. Unajua kunigonga hata na huku hapa. Nilikaa nikishinda nikifanya hivi. So saa zingine jo, alafu situations unaona hizi bei za kukata reason hata sizipendi sana. Ni the reason why nasema hivi, huku kuna kwa na mashimo where unaweza enda upige 1 2 1 2. Officially ifai kuwa hapo, but ni kama hapa, alafu ni kwa naweza pata tei kwa sababu wanakaa wanakata tukipiga story nini nini, but unajua shida inakuanga msee kikata watu react different, watu wengine wanapiga kelele, wengine wako violent, so huwezi jua. Sasa kuna hii place, the most dangerous place nishaienda kukata. Kuna place ilikuwa na hapa Thumama, ilikuwa iko safe na kila kitu, but mimi the moment niliingia hivi nilijua tu hii hata iwezi kaa hapa. Nilishindwa sana, hii ni nini? Hii idea imetoka wapi? Acha nikuchoree picha. Hii keja ni villa.
Villa ni kumaanisha iko na compound yake, alafu iko na ground, first na second floor na rooftop, sawa? Hii keja yote ni msee amechukua, alafu ameiturn into club. So haiko furnished design ya kuwa na keja, iko furnished round na mameza na manini, every space counts. Kuna mashisha, kuna nini. So mimi vile niliambia tuende hivi ni kuonyesha form, niliingia tu hivi naona wasee kama 10 najua, alafu nikakuwa like hii place hatuwezi kaa sana, inakaa fiti, vibe inaweza, kuna hadi DJ, kuna kila msee akoko, kuna madem, kuna maboy, kuna DJ, kuna shisha, everything. Lakini niliangalia nikasema, this too much. Uwezi nikaa mtaa, nikaa kuingia, tuseme ni kama uenda wapi, tuseme nikaa uenda Kovo, inakaa si kukaa watu kujaa, nikaa Kovo, watu wanapanda juu chini wakiteremkanga, kelele iko hiyo villa ni mingi. Alafu movement, shida inakuanga movement, hizo movement mingi, haiwezi hata ucontrol watu waingie na wasitoke toke nje. Watu kama 70 wameingia hapo ndani, wase kama so. Hiyo siku kwanza sijui kulikuwa na event gani ya Wakenya, ilikuwa Afrowood. After that watu wakaenda huko, so tulienda huko, sijui event ilikuwa ya nini, hata siwezi kumbuka nani alikuwa amekaa, but hiyo place ilijaa. Mimi nikaangalia hivi nikaambia sisi tulienda na wao, hii ni ticking bomb. Hii place haiwezi survive hapa, hii place hata haiwezi kaa, hii place itakuwa raided anytime soon. It's too much. Watu ni wengi, kelele ni mingi, hii itakuwa raided tu. Haya, mimi hiyo morning nilikuwa naenda job, nikaenda kazi within kama tuseme nikatoka huko 6:30, nikifika job ni after kitu 1 hour, beshte yangu ananicall, ni aje makarao wamekaa, hii keja imezungukwa na Land Cruiser side ya mbele. Unajua sasa ilibidi wafanye nini? Unacheki choo. Choo kuna kwa na kale ka kitu kaneka hapo kakuzunguka. Ndio nini hewa hii inaingia ikitoka kwa choo pale juu. Walitoa hiyo kitu wakarukia hapo. Kurukia hapo mnaruka kama mmeenda before I realize that mnaruka side ya nyuma. So kadhaa waliweza kuruka. Makarao wakagundua wase wanapita side ya nyuma. Land Cruiser hadi side ya nyuma. Hiyo keja wase walishikwa wakadipoti wase kama 60 at mara moja hivyo, wase 60. Msee alienda na gari iliachwa hapo nje. Ukubalishi kubeba shit, waliwabeba wote wakapelekwa mtaa. Uzuri best yangu wote wawili waliweza kutoka. Tulikuwa wasee kadhaa, wote waliweza kutokea huko kwa choo. But sasa unabaki pia kuna wasee kadhaa wameenda mtaa, wase unajua. Lakini wale wase tulikuwa tumeenda nao waliweza kutoka. Since then mimi nikasema hapana. Hii ni shimo imekaa hivyo. Unajua hiyo place sijui kama mnaelewa. Inakaa kaa klabu, imejaa mameza, imejaa viti, kuna drinks. Kulikuwa hadi na waiter. Kulikuwa na mawaiter. Si kila msee anauza pombe, kuna wase specifically wanauza tei kwa hiyo keja. So nilikaa hivi nikaona, ai, hii haiwezi survive hapa. Hii hata si ile unajua sometimes huku hufunga macho juu watu ni wengi, different nationality, wanaweza fungia macho base mnaenda kukata. Lakini hii mme overdo. Villa mzima hii ni klabu mmefungua hii, hapana. Haiwezi survive. Wacheki kama huku hivi mimi ucheki hivi ingefika naona home inakuwa ni hatuko mafutani vile, lakini hatuko mbaya. Weekendi Friday unaweza tokea, mnaenda kwa damu, mnatulia, mnakula mirungi ni nini, mpiga story hapo, unacheki. So huku hivyo wangekubali kitu kama jaba ikuwa inaingia. Jaba inaingia, mnaenda mnatulia huko kwa sea line, unacheki, mnacheki ocean pale na maland cruiser zenyu, unacheki ni form. So shida ni mko na do mingi lakini hakunanga form. Form ni tuchai, kudishi, keja. Ni hivyo. Kitu tu hizi vitu do inaweza buy buy, unaona? Hata tei hata kama unaweza buy, ubuy tei kwa klabu. Klabu ziko, yes, klabu inafunguliwa jioni na inafungwa tu. Unaona? Kama mtaani tuseme ifunguliwe 5 ina run hadi kesho asubuhi. Unaona? Hata asubuhi saa 2 ikifika mnaweza kuwa mnakata, ni sauti tu watapunguza, unaona? So kuna hizo vitu kama hizo huko hakuna. Kuna jaba, kuna nini. So unaona do iko, lakini unaona if at all wange nini ingechange hivyo, lakini unajua pia ni Muslim country, so kuna zile vitu ni haramu sana. So inakuwa kuna do, lakini pia unacheki hai Mkaenda mtaa mwezi toka. No wonder hata wasee kama hawa huko mawazungu wakienda mtaa ukatalia huko. Juu unaona it's lively, it's lively. Si lazima uko na ile do mob. Unaweza piga, unaweza ng'ang'ana na Morgan hapo mjue nani ndio captain. Kumetulia mangi kwa Ruiru Dam. Na kuna msee anakuuliza, mcheki. So unacheki kama jaba, kama niko na cheki, niko cheki pod fulani ya Sajid wakibonga na msee fulani, nilikuwa nasema US jaba imebaniwa, imekuwa classified kama cocaine. Imagine. Sasa lakini wanasema at the same time wamekubali bangi huko, but jaba hapana. Mtaa jaba unaona vile watu ikula, cause the effect ya jaba it's not as people portray it. Unaona? Unaona jaba ukishikisha jaba, the hardest part ni kuianza na kuitema. Hiyo inakuwa zina bo kwanza kuanza. Nasikianga ina taste vibaya, but unajua unaipiga tu tunjugu na matawi, with time itaenda ikishika itakuwa iko sawa. Unaona? So alafu kuna levels, levels. Unaona? Haikuangi ati itashinda imeshika every time. Itashika yes, alafu but iko na levels. Kuna level tunaweza piga story, kuna level tuna reason, kuna level hatu reason tunapiga story zingine, alafu kuna level tunaenda tunakuwa mazombi, hatuongei. Unatulia tu, unarusha tu kama mmea tu, unatumia tu vitu zako, unatumia tu tools zako, tools zako, tools zako, zikilipuka vizuri. Mgua kuna time nimeshikisha beshte yangu alinipigia nikamwambia, siwezi ongea, tuongea kesho jo. Usinikatizie hizo hapa, usiongee kesho. Mwingine pia, hapana, si saa hizi, kesho, kesho. Juu zimelipuka. Si utaki hata kusumbuliwa. Si hata uambiwe ni aje kuja hapa kuna kazi upige, siwezi piga kazi saa hizi. But nayo itakangi kama daily. Unaona? Inataka unakuwa na kama isi affect schedule yako ya kazi ama kitu unafaa kufanya. If ni daily ni jioni, unapata kuna msee ushikisha kutoka 1 until 7 anatema, hizi enda home na jaba. It's good. Kuna msee ushikisha kutoka 5 until 10, 11, 12. It's good. But unapata saa zingine si daily na si ile mingi. Ni kitu inaweza function. Juu inanga side effects mingi sana. So uko ngwa tuna jaba. Wacha wewe. Alafu unajua kitambo kujaba ilikuwa inaingia. So I think since hiyo classification ya US ya kuiweka under ku classify kama cocaine, I think ndio pia imeanza kuaffect pia ati ingine na huko.